Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana kwenye event ya Falah, na ninayeongea mbele yenu ni mmoja wa organizing team ya Falah. Kwa majina naitwa Salha Mohamed Swai. Kwanza nataka niwajulishe juu ya ratiba ya leo. Tulitegemea kuwa na watu wengi, lakini ndio hivyo. Ratiba ya leo, cha kwanza tutawasili watu wote. Cha pili ni utambulisho wa watu wote. Cha tatu tutafungua event yetu kwa Quran na dada Sukaina atatusomea Quran insha Allah. Halafu kutakuwa na mada ya kwanza itakayokuwa presented na mimi hapa Salha. Alafu mada ya pili itapresentiwa na what's her name? Ila atakuja atajiintroduce mwenyewe, ila ni mmoja wa organization ya Falah. Alafu kutakuwa kuna kugawa kwa groups na tutawapa mada za kudiscuss. Ya leo tunafanya kama workshop. Workshop ni vile kwamba tunataka tujue ideas za nyie kama wanachuo na ili tuziweze kuzi-implement kwenye maisha yetu. Baada ya kugawa mada, tutafanya topic presentation na baada ya hapo tutafunga semina yetu na kutakuwa na tabaruk insha Allah. Sawa. Sasa tukianza na ratiba ya kwanza ya utambulisho wa watu wote, ningependa kila mtu ajitambulishe kwa majina yake matatu, chuo alichotoka na fani anayoisomea.
Nasoma Kairuki, nasomea udaktari.
Hawa Haidari Hemedi. Nasoma chuo cha Hubert Kairuki Memorial University, nasoma udaktari.
Kwa majina naitwa Latifa Omari, nasoma chuo cha uhasibu TIA Procurement.
Kwa majina naitwa Husna Id Kahola, nasoma chuo cha Ardhi Architecture.
Kwa majina naitwa Zamzam Sheikh Idrisa, natokea chuo cha Hubert Kairuki, nasomea udaktari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Sukaina binti Hashim Musa, nasomea Kigamboni City College na nasomea ufamasia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Azra Bilali, nasoma Kigamboni City College Famasia.
Na ni ufunguzi kwa Quran. Sis Sukaina, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, khalaqal insan, 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan, wa aqimu al-wazna bil-qisti wa la tukhsiru al-mizan, wal-ardha wada'aha lil-anam, fiha fakihatun wan-nakhlu dhatul akmam, والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. صدق الله العلي العظيم.
Shukran sana dada Sukaina. Ameweza kutuweka kwenye uwepo. Shukran. Sasa nitaanza mada ya leo. Nitatumia lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili kwenye presentation yangu. First and foremost, nataka niwatambulishe kwenye hii organization ya Falah. Falah maana yake ni waliofaulu. Hii organization center yake ni Dar es Salaam na inahusika na kufanya mambo mbalimbali. So far, Falah imejikumu kwenye mambo kama medical outreach, mambo kama blood drive, wamefanya blood donations, mambo kama cleanliness, walikuwa wanasafisha sehemu mbalimbali. Mpaka sasa hivi Falah imeweza kutoa mpaka wheelchair 50 Tanzania nzima. Ila Falah ilikuwa mostly ina wanaume sana. Ndio maana sasa hivi tumeanza hii workshop yetu ya kwanza ambayo tuna involve wasichana waliofaulu, as in intellectuals, ili tuwapate nao wajumuike nasi katika hii movement ya kufanya maendeleo katika society yetu. Nadhani sasa mmeelewa in deep hii organization ina deal na nini. Sawa? Alafu on to my topic ya leo, nataka niongelee maadili ya Kiislamu. Sisi kama wasichana, sisi kama wamama, sisi kama watoto wa kike, tuna maadili gani ambayo yanatakiwa yatuendeshe katika maisha yetu tunayoishi sasa hivi? Haswa haswa maisha yetu ambayo yamezungukwa na utandawazi, pia na hali ya kwamba mambo mengi tunayofanya tunawafuata wale watu wa magharibi. Sasa kwa kuanza kabisa, nataka tujue kwamba sisi maadili yetu ni yapi. Tunajua kwamba tunaishi under the words of kala Allahu wa kala Rasul. Tunaishi kwamba tutafata scriptures zilizoandika na Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chetu Quran tukufu, na pia tutafata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. So I want to tell you guys kwamba the number one thing is discipline. We as Muslim girls tunatakiwa tuwe na discipline na control over everything that we do. Tuko kwenye Utandawazi, tuko kwenye mambo ambayo people judge you on how you dress, on the things you say and the things you do, and that is not the case, si ndio? Sasa sisi we are supposed to be judged by our character, jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyoongea, matendo yetu ndo yanatakiwa ya play a big role. Wanawake wengi sana wamefanya mambo makubwa lakini hayaonekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu on how they portray them. Pia nataka kuwaambia kwamba Islam kama Islam inataka itulinde, it protects us from immorality, inatulinda kutokana na mambo mabaya yaliyopo kwenye hii dunia. Mambo mengi sana yanaruhusiwa kufanyika kwenye nchi kama as a normal practice, watu wanaruhusiwa kunywa pombe, watu wanaruhusiwa kuvaa visivyo, lakini wewe kwa sababu umechagua kuwa Muislamu, hiyo inakufanya kwamba wewe ufate the things that are right and leave the things that are prohibited. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na society nzuri, I just want to tell you kwamba sisi ndio root, wasichana wa mama, sisi ndio root ya kila kilicho bora. Kwa kuishi under the words of right will always be right. Right will give you protection that no bodyguards will give you, because you know that I am doing the right thing. Pale hata hamna mtu anakuona, unajua wallahu almusta'an, Allah knows best, Mwenyezi Mungu ananiona, kwa hiyo hacha nifanye kile kilichopo sawa. Pia nataka niseme kwamba as long as we purify ourselves, the greater challenge is just delivering the message to others. We should not see ourselves as if we are perfect in terms of unawa point out watu ambao wanaenda in astray, but rather we should take them slowly. Kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwa, in short, the story was kwamba aliweza kuturn the people that were in shirk to come and believe in God. Kwa nini hakuwaangalia tu akapoint fingers akawaacha? Watu wa Maka walikuwa wanaamini shirk, lakini Mtume Muhammad alienda nao polepole, akawapa positive guidance, si ndio? That's how we as the ladies should take the rest of the ladies. Tuendeni polepole until we reach there together. Apart from that, nataka tukuambia kwamba sisi we are part of a larger family. Tumekuwa connected with faith. Faith is bigger than all bonds that exist in this world. Na for us to grow and develop, inabidi tushikane mikono, si ndio? Tunatakiwa tushikane mikono, we support each other, we purify each other. Ndio maana tunakuwa na organization kama hizi ambazo zitatuleta pamoja, tufanye mambo ambayo yatatu bring us close to Allah. Nawaambia kwamba hizi events zote ambazo wanazifanya wanajaribu kusaidia society, kuwapa watu maji masafi, yani haya ndo mema yenyewe, si ndio? Those are the good deeds. So if we hold each other's hands and aim for the right thing, we will reach very, very far in life. Sawa? Mimi sina mengi ya kusema, lakini namaliza tu namaliza my topic by saying kwamba kuna a lot of role models wa Kiislam, kama kuna Asia, she has taught us patience. Kuna Aisha ametufundisha sincerity, kuna Mariam ametufundisha purity, kuna Khadija radhiyallahu anhu, huyu ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pia na Fatima Zahra. So tuwatumie wao kama guidance, kama role models ili tuweze kufika mbali kwenye haya maisha. Sasa nataka niwajulishe juu ya topics ambazo nataka tu discuss sisi kama wasichana, alafu views zenu na suggestions zenu Zitaweza kusaidia wasichana wengine ambao hata hawajafika hapa. Topics zetu ziko tano. Topic ya kwanza ni yapi majukumu yetu sisi kama mabinti wasomi katika kuhudumia Uislamu? Ni yapi majukumu yetu sisi kama mabinti wasomi katika kuhudumia Uislamu? Ya pili ni tunawezaje kutumia fursa zilizopo katika kujikwamua kiuchumi na kueneza dini. Ya tatu ni kwa nini wasomi wa elimu ya secular wamekuwa ni wahanga wakubwa sana wa kuishi tamaduni za kimagharibi, hususan mabinti zetu wa Kiislamu. Pia ya nne ni hijab sahihi ni ipi na faida za hijab ni zipi. Ya tano, je, ndoa ni kikwazo cha mwanamke wa Kiislamu kutimiza ndoto zake za kielimu na kiuchumi? Kwa hiyo hizi topic tano tutataka kufanya workshop, yani tunazidiscuss. Kwa hiyo utaniambia topic iliyokuvutia, tutakuwa kama na dakika 30 ya kuwaza na kila mmoja wenu anaweza kuja na kupresent kile kitu ambacho mmediscuss. Sawa? Sasa tutapata hizo dakika 30 za kuwaza na ku brainstorm kidogo. Sawa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, muda umewadia kwa ajili ya presentation za mada zetu. Kwa hiyo ni sawa mkipresent huku mmekaa, mic itakufuata tu, alafu utaweza kupresent mada, na baadaye hapo kutakuwa na maswali na majibu as we are waiting for the woman. Sawa?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, swali langu mimi ilikuwa majukumu yetu sisi kama wasomi katika kuhudumia Uislamu. Nimepata majukumu 6 mimi na mwenzangu. Jukumu letu la kwanza ni kuwa mfano. Ni vizuri sisi kama wasomi kuwa mfano kwa generation inayotufuatia, kuwa mfano kwa wadogo zetu. Wao wanatuangalia sisi tunavyovaa, sisi tunavyojipresent kwa watu wengine na sisi tunavyoongea pia. Kwa hiyo itakuwa vizuri tukiwa mfano mzuri kwao. Sawa. Jukumu letu la pili ni kutoa reminder au kutoa awareness kwa watu. Sisi kama wasomi wa Kiislamu tunaweza tukaorganize vitu kama hivi ili tuwe tuna remind watu on purpose yetu kama Waislamu hapa duniani, na pia kutoa awareness tofauti tofauti. Pia kuelimisha watu. Dini yetu ina elimu kubwa na vizuri sisi kama wasomi tukaweza kuelimisha watu tofauti juu ya mada tofauti pia. Kusaidia watu kwenye ku make different decisions. Siku hizi it's very easy kuwa distracted na mambo yanayoendelea duniani, but tukiwa na innovations kama tunavyofanya leo inakuwa rahisi kusaidia watu on making different decisions in life, kwa sababu tunakuwa tunawakumbusha on what is important. Kwa hiyo watu wanaweza kuprioritize ya vitu vya muhimu na kumake decisions ambazo zinaendana na dini yetu. Kuwork pia on different projects ambazo inaweza kusaidia watu kwenye society zetu. For example, hii organization Falah ilikuwa ina medical outreach ambayo imesaidia watu, imedonate wheelchairs kwa watu wengi, 50 of them. Kwa hiyo sisi kama wasomi tunakuwa tuna hiyo advantage kwa sababu tunakuwa tunaweza Kuprovide knowledge ambayo tulikuwa nayo. Kwa mfano kama madaktari, watu wanakuwa wanaweza ku provide service zao kwa watu. Pia ku create jobs. Ni vizuri sisi kama Waislamu tukasaidiana, obviously kuinuana, hasa kama wanawake, na pia ku create a safe environment kwa ajili ya sisi Waislamu. Tunavaa tofauti na watu wengine, moral zetu ni tofauti. Kwa hiyo inakuwa vizuri mtu akiwa anaenda kazini bila hofu ya watu kumjudge. Sawa, hayo ndo majukumu yetu sisi kama wasomi kwenye kuhudumia Uislamu.
Shukran sana dada Tatiana Ali Yusuf, kwani ameelezea vizuri sana juu ya majukumu yetu sisi kama mabinti wasomi katika kuhudumia Uislamu. Sasa mada yetu ya pili ilikuwa inauliza tunawezaje kutumia fursa zilizopo katika kujikwamua kiuchumi na kueneza dini sisi kama mabinti wa Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali letu sisi lilikuwa linauliza tunawezaje kutumia fursa zilizopo kujikwamua kiuchumi na kuieneza dini. So tuna point 5. Mimi nitaelezea point 3 na mwenzangu atamalizia point 2. So the first point ni kwamba tunaweza kuapply different professions ambazo zitatuwezesha sisi kama Muslims kuweza kujikwamua kiuchumi. So tuna different professions kama medicine, kuna business, kuna engineering. So tukiangalia, kama nitazungumzia medicine kwa sababu ni ambayo nipo mimi naielewa zaidi. So mfano medicine tunaweza kutumia kama mwanamke, unaweza kuapply katika different professions kama ukawa gyne, kwenye gynecologist, ukasaidia wanawake wenzio, yani wasiwe embarrassed katika. Point ya pili ni kwamba tunaweza kutumia fursa ya elimu kuweza kudeliver education to different people, kudeliver essential information, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, yani search for education is necessary for education to others, itawasaidia wao wawe na understanding sahihi kuhusiana na Uislamu, kuhusiana vipi wao wanaweza kujikimu, kwa sababu Uislamu hauja restrict kwamba mtu asifanye kazi kwa sababu mwanamke. There are different opportunities ambazo Uislamu umetupa, lakini different people hawajui. So ukitoa education watu wanaweza kuelewa, wanaweza kufahamu kuhusiana na hizi profession ambazo zipo na mambo mbalimbali. Point ya tatu ni kwamba tunaweza kuapply different leadership positions kama Islams au kama Muslims au different organization. Tunaona kuna different Muslim preachers ambao kama tukiangalia Yasmin Mogahed, lakini haja focus zaidi kwenye Islam peke yake, lakini anazungumzia different things ambazo ziko economically important, economically significant. So hii tukiweza ku apply different leadership skills na different leadership position itatusaidia tuweze kuimprove zaidi. Nitampa mwenzangu aweze kumalizia two other points.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fursa nyingine ni tumeongelea na mwenzangu ya kibiashara. Hii inakuwa kwa mfano sasa hivi biashara zipo nyingi and sana sana tuseme in social, technologically biashara zinakuwa nyingi kwa online. Kuna baadhi ya Waislamu wanafanya biashara online za kuelimisha wasichana, kuelimisha wanawake.
Kufanya biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo hii pia inatusaidia kujikwamua kiuchumi. Hata pia machuoni watu wanafanya biashara. Wasichana wanajitahidi kufanya biashara tofauti tofauti, kuuza sijui mitandio, kuuza chakula. So hivyo pia inatusaidia, tunaweza tukajikwamua kiuchumi. And nyingine kuapply different project, yani kama hii Falah, mimi sijui sana, ni mgeni, lakini ni nzuri kwa sababu pia inasaidia kujuana. Mnakuja sehemu tofauti tofauti kama hizi, mnajuana, mnabadilishana different idea. Kwa hiyo hii pia inasaidia. Asante.
Shukran sana, shukran sana. Mmeweza kutuelezea jinsi gani tunaweza kutumia fursa zilizopo katika kujikwamua kiuchumi na kueneza dini. Sasa kama mnavyoona mbele yetu tuna mgeni, nitampa mic aweze kujitambulisha, lakini kabla ya hapo tunamweleza kitu ambacho tulichokuwa tunakidiscuss hapa. Kwanza tuliongelea mada ya maadili. Sisi kama wasichana waliopo kwenye elimu za juu, maadili yetu inabidi tuende nayo ili tuweze tufike mbali katika maisha. Pili, tukaongea kuhusu majukumu yetu. Ni majukumu gani sisi kama mabinti Waislamu tunayo? Hapo ambapo dada Tatiana akatuambia tuna jukumu la kufundisha, kuelimisha, kuwa mfano, pia kuendeleza miradi tofauti tofauti na kutoa kazi. Ku give job opportunities ili tuweze kuendeleza vazi letu, maadili yetu with our morality without feeling different. Na mada ya pili ikawa ni jinsi ya kutumia fursa, ambapo dada Zamzam ametuambia kwamba tunaweza kuzitumia hizi fursa kwa kuongeza our leadership skills, kwa kuwa na biashara kama mwenzake alivyosema. Kwa hiyo sasa tumkaribishe mgeni wetu aweze kujiintroduce na atuelezee kidogo yeye ana mawazo gani juu yetu.
Salamu alaikum wanangu, sio niseme wajukuu zangu. Nimefurahi sana kwanza kuwa na nyinyi. Si sura zenu kwangu pia ni ngeni kabisa. You all from university? Okay. I am in Al Falah for a long time. Niko pale siku nyingi sana kama mama mlezi. Umeelewa eh? Tunayo mabinti kama nyinyi pale ambao wako members wa Falah, na mwezi wa Ramadhani, mwezi ingine ya kumkumbuka Imam Hussein, mwezi wa msiba huwa tuna kusanyika pale. I think, do you know the place? Pale Hope Plaza. There is a place called Hope Plaza, pale pia wana hall na huwa tunakusanyika pale na tuna discuss mada nyingi sana. Mimi na uzoefu wa kuongea vitu vingi sana, alhamdulillah, mnaniona umri yangu ni mtu mzima, au sio? Nimeparticipate katika sehemu nyingi sana pamoja na BAKWATA. The chairman of BAKWATA is Mama Shamim Khan. I don't know if you have met her. Do you know her? Yeye alikuwa minister. Hapo awali alikuwa minister katika zama za, I think, Mwalimu Nyerere, na baadaye katika awamu ya pili ya CCM alikuwa, she was a minister, na ana uzoefu kubwa sana na mambo ya politics pamoja na mambo ya dunia kwa ujumla. Now my dear girls, mimi jana tu nimepigiwa simu kwamba nikiweza nishiriki na sijakataa kwa sababu it is related to Islam. Kwanza nimeona mavazi yenu nimefurahi. Sasa I will ask you questions. Presently I am a head teacher in one school iko pale Bunju. Shule hiyo inaitwa Turkish Maarif Schools. We have tuna nursery school na primary school. Na tayari mpango wa secondary wanafanya. Sasa pale nimeona vitu vingi sana. Eneo ile, I think people with good income, they live there. So Watoto wadogo kama huyu wanaletwa, of course ya jamii ya Afrika wote. Wanaletwa, magari makubwa yanakuja. Afu the small babies wale wa nursery na wa primary, nywele zao wamesuka, kuna beautiful, okay? Na simultaneously Waislamu wako only 10%. Turkish Maarif Schools, yani Turkish Maarif Foundation wenyewe wanatoka Turkey na Waislamu. Waislamu wanao practicing Muslims, naelewa eh? Sala hawaachi. Na mkisoma habari ya Turkey at the moment, if you read about Turkey at the moment, utakuta serikali ya sasa hivi inafanana na serikali ya Kiislamu. Yani wanaleta vigezo vingi sana vya Kiislamu, na Turkish Maarif Foundation is directly under the Turkish government. Kwa hiyo manager ni Turkish, director ni Turkish. We had two lady teachers Turkish. Sasa wameondoka, lakini wanasema wataletwa. Mimi niko pale kutoka April, sija kabla yake nilikuwa sifanyi kazi maalum, nilikuwa nafanya kazi za jamii, tunaenda sehemu mbalimbali kutoa lectures, Kuranga, Tanga, Kigoma, Mwanza, popote pale ikitokea nafasi tunaenda, tuko sisi akina mama watu wazima, tunaenda pale kuongea na akina mama wa Kiislamu. But to talk to students is really good because I myself am a teacher na napenda sana kuongea na wanafunzi. There is also an organization called T Tanzania Professionals Foundation. Do you know about them?
TIPF?
Yeah. They are also like you guys, okay? This is not part of TIPF, right?
It's not, but we're all, yeah.
It's not, yeah. You're all together. Okay, good. So, mimi ningependa kukuulizeni changamoto zenu ni nini pale shuleni, pale chuoni, number one. Number two, mimi pale naona kitu kimoja, mabinti Waislamu wanakuja na wanavaa scarf. Wadogo dogo wako nursery wapo na primary pia wapo, but very few. But ufahamu yao ya Uislamu unaonyesha inaweza kuwa ndogo. I'm sharing my experiences so that you can understand where I come from na what is my experience. Nanielewa eh? Siku moja walikuja mama moja amevaa hijab vizuri hivi, middle aged. Nimekisia kama atakuwa kwenye late 30s or 40s. Amekuja kuuliza habari ya shule, anataka kuwaleta wanafunzi watoto wake. Tukampa appointment, amekuja siku hiyo kufanya interview. When she came alivaa kama tunavyovaa sisi. Basi mimi nikamuuliza, "Madam, unafanya kazi gani?" Ananiambia, "Mimi niko katika idara ya ulinzi." So when she said that, I immediately understood. Sasa si ya ulinzi wa wapi na nini? Nikamwambia, "Cheo chako ni nini?" So she's telling me, "I'm a major." Aliposema major, mimi nikafanya hivi. You know? But I said, "But mbona umevaa hivi basi? Si ungekuja na uniform yako?" Angesema, "Ningekuja na uniform yangu labda wewe ungefikiri nimekuja kukukagua." Okay? That's what she said. But she was so polite and so down to earth. Nimempenda sana. Na tumeongea kwa muda mrefu, nikamwambia, "Kwani sasa we watoto wako wanakaa wapi?" Asema, "Watoto wanakaa na mama yangu, mimi mwenyewe niko Dodoma." You see, because sasa unajua idara ile sasa wanakubadilisha badilisha. I was pleased that a Muslim woman is a major.
Mashallah.
It's good, isn't it?
Yeah.
So this is the role you have to play. You have to go direct into the politics. And presently we are very lucky, Mama Samia. Mlipata habari kwamba aliongelewa vibaya sana? Mlipata habari hiyo? Mlipata eh? And how Muslims wamekusanyika na wamefanya nini? Wamemdefend.
Yeah, support.
Mepata? Okay, wamemsupport sana. I was very happy. Yani, lakini sisi Waislamu, I think, I'm just sharing with you. Mi nime attend lectures nyingi sana ya Said Aidarus. Unamfahamu? Said Aidarus yuko mtu wa Mombasa na anaendesha madrasa yake, ana hauza yake pale chuo cha dini pale Lamu. Na yeye first lecture yake alivyokuja Dar es Salaam na aliongea, ilikuwa mada yake ilikuwa changamoto za sasa. Yeye first point aliyozungumza ni hivi kwamba Muslims wanaona kwamba wao wako second grade, yani hawajiamini. Is that true? Because when you see those girls ambayo wamekuwa dressed up, amevaa short dress, amevaa zile heels, au sio, na anatembea hivi, okay? How do you feel? And you are dressed up like this. You are young. You will be, mtashawishika. It's normal. Especially if you've got friends who are good with you in class and all, but they are not, they don't, they may be Muslims, okay? They may not dress up as you are dressing up. They may be dressing up normally. Because we feel that sisi hatuna hadhi duniani. Baki sisi sasa tunaonekana kama nywele tunaficha, sio hatuwezi kupamba. Also, but that's not true.
You should have that faith in it. So he was telling us, kama don't be discouraged. Because after all, whose principles? Sisi tunafuata sheria ya nani? Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. And nani anamzidi Allah? Yule aliyevaa vile fupi na anatembea na anapendeza au ni Allah? Okay? So have faith in yourself. Another thing I want to tell you. Yesterday we had a graduation. Shuleni tulikuwa na graduation. Graduation at KG3. I told you 90%, more than 90% students were all not Muslims. So the teacher is, we have kept one Muslim teacher, one non-Muslim teacher. Yani mimi nimejoin mwaka huu na hii shule imeanza huu ni mwaka wa pili. But I think Allah subhanahu wa ta'ala has placed me there for something. He's planned something that I should be doing over there. So this whole year, mimi nilikuwa na study kama wana vigezo gani hawa wanafanya nini. So the Christian teachers, they taught the students all the items of graduation. No small children, ile lessons zao, KG1 student, only 4-year old, anaonyesha zile all the shapes and all the colors. After that, they had taught KG3 students dancing. You know that song, Onana, I don't you know that song, you know how famous it is. So the girls, they were dancing so well. I was there, of course. And then after that, the teachers also, they all went on the stage and they create. So I'm just telling you, I want to tell them, and I want to tell you, dancing is very easy. Not dancing is hard. Yes or no? Kucheza ni rahisi sana. Kuto kucheza is hard. Yes? Now I was a head teacher, so the director, Turkish director, the manager, the accountant, they were all called on the stage. And of course, as a head teacher, they also called me because we were giving, tulikuwa tunawapa certificates. So na Turkish ambassador alikuwa pale. Turkish ambassador kawaita wale watoto wadogo wale, kawaita on the stage, and they said, "Put the music." So the small student, the young student started dancing as usual, and he was also moving his legs, okay? All three, all the males, they were all moving, but I was just standing and I was just clapping. It's not that I couldn't, I could have done it. Who will refuse me? I'm that teacher. But to stop myself not to do, I have to, nilikuwa inabidi nionyeshe sisi ni Waislamu. Okay? It's not easy. It's not easy, but it's not easy, but it's not impossible. Now for me, I am a senior person, but you are young. Then we had Muslim teachers, they all went on the stage and they danced as the other people danced. I'm just sharing with you, okay? Now it's a big task for me to guide them. They could have gone on the stage, no problem. Let the others dance, it's okay. But we have to maintain our principles, okay? So these are the areas where you will have to, yani itabidi mjijenge sana kiroho, right? Ndio maana nilikuwa nauliza changamoto zenu nini? Na nyinyi sasa mmeongea habari ya income, isn't it? How you can mnaweza kufanya biashara vipi? Sasa after that mahafali was over, yule mtoto ali receive certificate ya kwanza, jina lake ilikuwa Abubakar. So all those Turkish people were very happy. You see, because these are the names that we tuna respect, au sio? And there was another girl, Salha. And then there was one student, her name was Yumna. It's a beautiful name. Look at this name, Yumna Ali, Yumna Ali, sijui nini Matembele. Okay? Then one mother said, "This is a footballer. This Ali, what is the middle name? I'm forgetting. Something Matembele." They say he's a famous footballer. The child is in our school. And then there's another, mnamfahamu huyu singer anaitwa Diamond. Mtoto wake pia yuko pale. Lakini his hair is like this. You know, the springy hair. It's a boy, it's a boy. So I told him, "Next year you make your hair okay." So he told me, "My daddy doesn't want me to cut this hair." Sasa mtoto wa nursery school, daddy anamwambia asikate nywele. Huyu akifika darasa la saba atakuwaje? Can you imagine?
The foundation.
It's your foundation. So I'm sharing with you all these things so that you can understand. Nyinyi, now you, in university, you Muslim girls are playing a very great role. You have to show your stand. You can play football, you can play anything, but with your respectful mavazi. Okay, mavazi zenu ziwe nzuri, mnaweza kucheza kila kitu, hii sikutoke. Also very short dresses.
Mwe makini, that's what I'm telling you. I know you're young girls. It is obvious sometimes itabidi ujiunge, utajikuta mimi niko pembeni, utaona, they tell you that you are not cool. Watakwambia you are not cool. That's what they tell you, right? So these are the changamoto I know about you. If there are more, you can let me know. Okay, I don't want to talk too much. I'll just keep on sharing my experiences. Thank you for listening to me, and I'm glad to be with you.
Thank you so, so much. Those are words of wisdom, I believe. Okay, let's go to our next topic. Ilisema kwa nini wasomi wa elimu ya secular wamekuwa ni wahanga wakubwa wa kuishi tamaduni za kimagharibi na hususan mabinti wa Kiislamu. Ili swali, hii topic naomba muielezee, maana inatugusa watu wengi sana. Kwa nini wasomi wa elimu ya secular wamekuwa ni wahanga wakubwa wa kuishi tamaduni za kimagharibi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuelezea kuhusiana na changamoto na kutoa sababu za msingi as to why wasomi wengi wamekuwa ni wahanga wakubwa wa globalization in general. So kwa kuanza kabisa mwanzoni, unajua mtu unapokuwa unasoma, kadri unavyozidi kusogea juu, curiosity inakuwa inaongezeka kubwa sana. Kwa hiyo ameelezea mama hapa vizuri kabisa, and she touched exactly where ambapo nilikuwa ninataka kuanza mimi, kwamba kila kitu kinaanza na foundation. Malezi ya nyumbani, malezi ya mtu anaposoma yana determine kwa asilimia kubwa sana yule mtu atakuja kuwa nani na ataishi vipi. So ikiwa mtu nyumbani anakoishi, let's say mama anavaa suruali, mama anatoka anaenda club, au labda mama anakunywa pombe, it's very hard kuja kumwambia yule mtu kwamba usinywe au usivae hivyo, hivyo ni vibaya. Okay, wanapata bahati wengine unakuta at a very, mama anaweza akawa anafanya hivyo au baba anafanya hivyo, lakini wao wenyewe hawataki watoto wao wawe hivyo. Kwa hiyo wanawapeleka in right places, shule za dini, wanapata education ambayo inawakuza. At times pia unakuta watoto wanawa question wazazi wao, baba, mbona mimi shule sijafundishwa hivyo, mbona unafanya hivyo? Simply because that's what they are taught shuleni kwamba you should do this, this is the right way. Kwa hiyo wakirudi nyumbani wakikuta, so everything begins at home, malezi. Kwa hiyo unakuta mtu akiwa hajapata upbringing ya aina hiyo, it's very easy kuja kuathirika na kila kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi, music, movies, sawa eh? We go to universities, tunaona the way lifestyle ambazo tunazokutana nazo huko, people are clubbing, siku hizi eating weed has become something that is very normal. Kwa hiyo everything begins down there. Lakini another thing is having proper information. Kumekuwa kuna alteration kubwa sana katika the original information ambayo ipo kuhusiana na dini. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza kwamba kwenye hadithi moja kwamba elimu ni kitu kilichompotea mwanadamu. Popote utakapoikuta ichukue. Regardless of what kind of thing you're trying to learn, anything, any knowledge, skill, you have to take it. You don't know where exactly it's going to help you. It's a knowledge, you have to take it. So, kwa hiyo kumekuwa kuna a lot of contamination katika religious information. And it becomes a practice kwa sababu wengi wetu hatutaki kusoma. Tunaishia kwenda na taarifa za kusikia kwamba fulani kasema hivi, ndo hivyo. It turns out to be the law. So unakuta hatuna proper information about what exactly are we supposed to do. Kwa Kwa hiyo kuna a lot of debates zinakuwa zinaendelea hapo kwamba hiki kiko hivi, huyu anasema hiki, maulama wanakuwa wengi. And when you ask all of those people about the same thing, where did you read, labda ukaniambia na mimi nikaenda kuipitia hiyo reference about hichi kitu, you just hear them saying nimemsikia shehe fulani akisema au nimemsikia mtu fulani akisema. No proper information. Kwa hiyo kwa hali hiyo, it's very easy to fall into the effects of globalization kama mtu utakuwa huna proper information. And of course, one of the things that is said, and actually it is the way it is, kwamba mtu ukisoma, kama ile elimu yako haijaingia kwenye matendo yako, hujaelimika bado. That is it. Hujaelimika bado. Kwa hiyo sometimes unakutana na watu wamesoma dini, wana content kubwa, lakini havipo kwenye matendo. We cannot call those people educated religiously, basing there specifically. Hatuwezi tukasema wale wako educated kwa sababu wanachokijua hakiko kwenye matendo yao. That's another problem. Kwa hiyo wasiojua wanaathirika kwa kutojua, na wanaojua wanaathirika kwa sababu hawafanyi wanachokijua. That's another problem. So that's it. Kingine ni ushawishi. And I don't know exactly how should I put this, kwa sababu ukisema neno ushawishi linakuwa liko very vast, linaingia sehemu nyingi sana. Ukisema ushawishi, we have friends. Ukisema ushawishi, we have phones, mitandao. Ukisema ushawishi, yani inakata across different places. Kwa hiyo kumekuwa kuna ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao, kwenye maisha ya watu ambao unawapelekea kuingia directly kwenye effects ambazo tunazizungumzia hapa za globalization, especially kwa sisi ambao tunasoma. Kwa sababu unajua unaposoma, that term was called university, yani you meet with it's a broad of things you meet with right there. Sawa. Kwa hiyo yani inakuwa unakutana na vitu vingi kiasi kwamba usipokuwa na ule msimamo kwamba nabaki na hichi ninachokijua, hichi ndio sahihi, it's very easy to fall off. Very, very easy. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi huwa tunashauriwa like hata watu unaotembea nao, marafiki zako, people unao interact nao, inabidi kidogo wawe watu ambao wanaeleweka because they will guide you in a right place, in a right way. Otherwise, it's easy for you to fall off. Simu, matumizi ya simu, nyinyi pia ni mashahidi wa hili. Simu imekuwa ni tatizo kubwa sana. Achilia mbali simu, mitandao, tuzungumzie mitandao in general. You see something interesting, you want to try. Modernized stara. Tunavaa stara, lakini stara zetu ziko very modernized. Yani ukiangalia the quality, outlined quality, and good, ndio narudi kule kule. Good enough ni kwamba tunajua what is right. Lakini we fall off simply because ya ushawishi. And at this age of ours, especially sisi young adults ambao tunakuwa, it's very easy to fall off. We are very curious in everything that we want to do. So that's also the other problem. So the other thing I would say ni changamoto ambazo we Muslims tunakutana nazo in different places. For example, unaweza ukakuta imetolewa example ya Mama Samia, of which she's a public figure, ni general term ambayo sasa hivi tunaiangalia wote, yani ni portrait yetu sisi Waislamu. Lakini ukizungumzia yeye, she can be a good example, lakini she won't be an actual example kwa sababu she has power. Tuje kwenye sisi sasa, let's speak uhalisia wetu sisi kama sisi. Kazini, for example, I'll give an example ya pale kwetu but Kairuki, uko pale hijabi peke yako, imefika muda wa swala, kutoka wewe kwenda kuswali while unaacha kiu ya wagonjwa wako pale wanakusubiri wewe, it's very difficult. Au sometimes yani unajikuta kuna namna fulani ambao watu wanakuportray ukishavaa hijab. So that is very hard.
Unaweza ukawa unahitaji chance, let's say, ya kufanya labda kazi mahali pale, it becomes very hard. Ndo hapo unakuta watu wanaingia kwenye rushwa za ngono. Hapo unakuta watu wanalazimika kutoa hijab ili afanye kazi, kwa sababu to be honest, maisha sasa hivi kidogo yako very challenging. Mtu huwezi ukaishi bila income. It becomes a very huge challenge when you want to start looking for those things. It needs a firm belief, it needs a person ambaye kidogo yuko resilient. Kwa it's very tough, kusema ukweli. Haya, nimetolea kwenye perspective ya kazi. Let's take an example. Unasoma darasani, lecturer kakutongoza, unamkataa, what will be of you? It becomes very hard, very very hard for us. Kwa hiyo I can say that's one of the things that most of us we tend to fall off. Japo si kila anaye fall off ana fall off mazima, yani kwamba akisha go astray ndo harudi tena, lakini it becomes very hard unapokuwa, unajua sisi wanawake ni wale watu ambao ukishakuwa na, let's say, a partner, atakachokuambia ufanye, you just do it. Huo unataka utaki, you just do it, kuepusha maneno mengi. Sawa? Kwa that's the other challenge ambao kiukweli inatuface sisi kama sisi. And the final thing ambayo ningependa kuiongelea, of course, ni tabia ya mtu binafsi. Unajua sisi wanadamu ni wadhaifu sana sana. Tumeumbiwa kusahau na tumeumbiwa kutamani, of course. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu amepitia a very good series ya maisha, yani ametoka nyumbani kuna dini, amesoma shule ya dini, tena unaweza ukakuta hata sehemu anapofanya kazi pia ni sehemu ya dini, lakini within tabia yake very easy kushawishika, hana msimamo, yani mtu tu mwenyewe, yani discipline iko chini, yani mtu hahisi kwamba kuna haja ya kujiheshimu, yeye anahisi kwamba ninavyoishi ndo ninavyoishi. Alafu kuna ile mtu kuwa na tabia ambazo sizo na kukumbushwa akakumbushika, that becomes another thing. Yani mtu yuko tu anaishi maisha yake na haambiliki. Kwa hiyo there is no way that you can change a person. So that is a very big challenge. To be able to change the way a person reacts or a person acts, it begins with the person's thought. Yani you should first alter the thought. Mtu abadilishe the way anavyofikiria kichwani kwake, then slowly utaanza kuona changes za behavior yake, then emotionally sasa utaanza kuona output ya kile ulichokifanya. Tofauti na ukienda moja kwa moja kwenye kualter behavior ya mtu, it becomes very hard. Tena saa nyingine watu wengine wanazidisha. Mimi have seen very big examples. Alafu pia na sisi nafikiri tuna play part kubwa sana katika kulikosea hilo. Unaweza kukuta Muislamu mwenzako, Fatma, Aisha, whoever, anavaa vibaya, and then directly unaenda, kwa nini unavaa hivyo? Why? Au labda anaweza akawa anavaa hivyo siku moja moja mbili, unamuona msikitini anakuja anasali pale, au ana attend darsa siku moja mbili, unamuona yani kaja. Unajua mtu, imani ya mtu you cannot judge, hiyo ni mambo yanahusiana na Mwenyezi Mungu, kwa wanajua na wenyewe. Lakini unakuta sasa sisi baada ya kuona vile, instead of being welcoming, pale pale unaanza kumjudge, like kwa nini unafanya hivyo, kwa nini sio umekuja hivi? Kuna watu wengine sometimes tena I attended a single place na nilikuwa very aggressive, kusema ukweli, kidogo ilinikera. Like ndo first time watu ndo kwanza wamefika pale, like they want to learn, and ilikuwa ni Ramadhani, lakini pale pale mzungumzaji akaanza, kuna watu sijui like why, kwa nini usichukue hiyo as a note pembeni ukaenda ukamfuata mtu pembeni, like ukaanza kumwelekeza taratibu kwanza that ina easily unakuwa unamuaffect mtu taratibu, unamwingia taratibu, yani in their thoughts taratibu until anakuja kuchange. Lakini we don't do that. Sisi tunapoona mtu amekosea, we go directly to the behavior. Wewe kwa nini unavaa hivyo? Kwa nini unaenda club? Kwa nini unakunywa pombe? That's not right. That's not the way things go. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni one of the changamoto ambayo inapelekea watu sasa mtu azidi, anaona kwa nini unaniinterfere? I'm like, who are you? I can do even more than that.
Unakuta mtu alikuwa let's say anavaa tu vibaya, haya ana upgrade, anakunywa pombe, anaenda club. You are the reason. And ukiambiwa, of course huwezi kukataa kwa sababu it's truth. And truth always hurts. Yeah. Ko naongea sana, but I naongea sana, but I think I've really stressed up on this thing, and I'm glad I was given this part kwa sababu I've been speaking about these things na wenzangu vile tukiwa in groups, unajua? Yeah. Ko I'm glad at least I got a chance to speak about this here. Thank you very much.
Asante sana, asante sana Hawa Haidar, kwani umetuelezea kwa nini wasomi wengi tunaingia kwenye haya mambo, na pia umetuelezea jinsi gani tunaweza kujaribu kubadilisha watu, which it's hard, lakini tunatakiwa tuwe na positive guidance na patience na watu. Asante sana. Sasa tuende kwenye mada yetu ya mwisho ambayo ni hijab sahihi ni ipi na faida za hijab ni zipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu ala al-bashir an-nadhir, السراج المنير، الطهر الطاهر، الذر الفاخر، العلم الظاهر، البحر الزاخر، المنصور المؤيد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على أمير المؤمنين ويعسوب الدين وقائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم. السلام على عين الله الناظرة ويده الباسطة وأذنه الواعية وحكمته البالغة. السلام على قسيم الجنة والنار ونعمة الله على الأبرار ونقمته على الفجار، سيد المتقين الأخيار، نور الأنوار والسر الأسرار، علي أبو الأئمة الأخيار الأطهار. اللهم صل على. السلام على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، الصديقة بالأقوال، المباركة بالأحوال، الزكية بالعدالة، الرضية بالمقالة، المرضية بالدلالة، سيدة النسوان وحبيبة حبيب الرحمن، المستظلة وما بالعرش في الجنان، البتول في الزمان، فاطمة الزهراء بنت محمد العدنان. اللهم صل على محمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mada yangu ya leo nilikuwa ni kuzungumzia hijabu na umuhimu wake. Kwanza, hijabu ni vazi la Kiislamu ambalo mwanamke anatakiwa kujistiri, kujistiri mwili mzima isipokuwa uso pamoja na vitanga vya mikono pamoja na miguu mpaka vifundoni. Kwanza hebu ngoja tuzisome aya za Qur'an tukufu zinazohusu jambo hili la hijab. Ziko aya tatu katika Suratun Nur. Aya kwanza hadi ya pili zinaanza kama hivi: Waambie waaminio wanaume wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, hili ni takaso kwao, bila shaka Mwenyezi Mungu anazo habari za yale wanayoyafanya. Na aya pili inasema, na waambie waaminio wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe zinat, mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yanayodhihirika katika hayo, na waangushe khumur, waangushe shungi zao mpaka juyub, waangushe mpaka vifuani mwao, na wasionyeshe zinat, mapambo yao, ila kwa waume zao au baba zao au baba waume zao au wana wao na wana wa waume zao au umbu zao au wana wa maumbu zao na wana wa dada zao na au wanawake wao au na wale wanaomiliki mikono ya kuume au watu katika wafikao mara kwa mara wasio watamanifu katika wanaume.
Na pia maelezo muhimu katika aya nilizozungumzia, akizungumzia zinat. Zinat ni kile ambacho mwanadamu akikitumia anachotumia kujipamba nacho kama vile mapambo, nguo na vitu kama hivyo. Na tukienda kuzungumzia khumur, khumur yani zile washusha shungi zao kwa wingi wa khimar, ambalo maana yake ni shungi, unaitwa hivyo kwa maana kufunika kuanzia kichwa mpaka vifuani. Shungi zetu ziwe zinavuka kuanzia kichwa mpaka vifuani. Na neno lingine jiyub, wingi wa jaib, yani mfuko wa shingo. Kabla ya kuteremsha aya hii, wanawake wa Kiarabu hawakuwa kawaida ya kufunika shingo zao, walikuwa wanavaa zile shungi za kurudi hivi kwenda nyuma, lakini shingo zao zilikuwepo wazi. Kwa hiyo hivyo waliamrishwa kufunika na shingo zao kwa shungi zao. Mahram, orodha ya ndugu wale ambao wanastahiki kuuona mwili wako, lakini ambao ni yani hawaruhusiwi kukuoa. Na tukiendelea, illa ma dhahara minha, pale alipokuwa ameelezea kwamba yaonekane sehemu ambazo katika hijabu zinazotakiwa kuonekana ni sehemu kuu tatu, kwamba ni uso na vitanga vya mikono pamoja na miguu mpaka kwenye vifundo. Tukienda kwenye umuhimu wa hijab, ataelezea hapa ndugu yangu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umuhimu wa hijab tumediscuss kama point tatu. Umuhimu wa kwanza ni inakuletea heshima wewe na inaleta heshima kwa wale watu waliokulea. Kama tunavyojua, mtu ukivaa hijab, hata ukipita sehemu, kwa mfano hivi mtaani, sehemu kuna watu wahuni wahuni, hawawezi wakaanza kupiga miruzi kwa sababu umevaa hijab. Watakuheshimu, na pia kwa wale watu wa karibu kwako, wanaojua walezi wako, pia watakuwa wanakutumia kama mfano. Like kuwa kama mtu fulani, unaona mtu fulani anavaa hijabu anapendeza, ana adabu kama hivyo. Kingine pia umuhimu wa hijab ni kupata radhi ya Mola wako kama tulivyoamrishwa kwenye Quran na hadithi na Mtume katuamrisha, na tumeamrishwa tuwe tunajistiri, tuwe tunavaa vizuri hivyo. Kwa hiyo tunapata radhi za Mola wetu na tunakuwa hatufanyi against na kile tulichoamrishwa na Mola wetu. Umuhimu wa tatu wa hijab ni inatuepusha na aibu. Kama ulivyosema, kwa sasa hivi ukiwa na hijab ndo kama hivyo unapata heshima, pia inakuepusha na aibu. You can go and stand places ukaongea vitu na watu hawatakuwa wanakunyoshea mikono, unamwona yule alivyo, unamwona yule alivyo, unakuwa umeepukana na aibu. Hizo ndo tulizo discuss point za muhimu wa hijab.
Sukaina, asante na Husna, kwani mmeiwasilisha mada vizuri sana. Sukaina, thank you so much for that introduction. Kwa sasa tunamalizia na maswali na majibu juu ya mada zote tulizoongea hapa. Kama una maswali yoyote that you had for your fellow presenter or even me, now it's your time. Mnaweza mkauliza haya maswali na yakajibiwa hapa hapa in form of discussion.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi hapa swali langu litalenga katika hijabu. Katika changamoto nyingi zinazokuta wanafunzi wengi wa Kiislamu mashuleni, hasa mabinti, unakuta mtu kweli katoka kwao amejijenga vizuri katika imani na anajua sheria zote za dini. Akifika chuoni kwenye zile wiki za kwanza zile, anakuwa yuko vizuri katika ibada zake, matendo yake yanakuwa yanaenda vizuri, yani kama alivyotoka kwao. Akikaa kidogo, yani baada ya wiki mbili labda, anakuwa ana change kutokana na influence anazopata kwa marafiki wanaoingia chuoni. Kwa hiyo pale unamkuta ana change, amekuja kwao Hajui kwanza rasta zinasukwaje, mawigi. Amefika chuo, anavaa, anaenda nasuka rasta, anavaa suruali, unamuuliza vipi? Yaani unamuita mfano tu private, unaambia vipi rafiki yangu, umekuwa hivi, mimi sijapendeza kwa kweli, kwa sababu mimi mwenyewe ni Muislamu mwenzangu. Mimi haiwezekani tunakaa room wote alafu mimi nafanya ibada peke yangu na wote ni Waislamu. Kwa hiyo unakuwa unamuinfluence naye afanye ibada pengine, sawa, anaelewa ni muhimu na ni wajibu wake, lakini pia tumeambiwa tukumbushane katika mambo mema. Basi yule pale unakuta ukimwambia vile, ndo kama alivyosema dada hapa, unamuinfluence. Siku nyingine tena, yani ndo kama umemchachua aendelee kufanya hivyo. Sasa sijui unamsaidiaje mtu kama huyo? Yaani na kadri unavyozidi kumwambia hataki hata kukusikiliza, na marafiki unamwambia kabisa, yani marafiki uliochagua kwa sasa sio hivyo, badilika kuwa hivi, anakuwa kuelewi. Sasa sijui mtu kama huyo unakuwa unamsaidiaje hapo chuo ili arudi kwenye mwenendo.
Asante sana, hilo swali zuri sana kwa sababu ndo yani ni relevant, ndo kitu kinachotokea kila siku. Nitajaribu kujibu na mtu mwingine pia anaweza ajibu. Kwa upande wangu mimi, ukijaribu, like we both know that you do not have the power to change a person. The power that you have is to change yourself, si ndio? If you have patience with that person na uwe unampa positive feedback over the good things ambazo utafanya, because kama umesema alikuja na maadili yake mazuri sijui nini, na umejaribu kumwonyesha mabaya yake akawa ana react, basi jaribu kumwonyesha mazuri yake. Umeona? Like in terms of kumsifia pale anapotenda mazuri. That way atakuwa influenced kwamba like this is better kuliko hivi. Pia create some situations that ever since ume like una swali una nini, good things happen to you, ona kitu fulani kimekuwa hivi, atajenga ile mentality ya kwamba like I receive good when I'm good. Umeona? So like if the negative way doesn't work, I think the positive way like can really build up. Because ndio binadamu we tend to forget sometimes, lakini atasahau, lakini kuna siku atavaa scarf, msifie, ah, mashallah, unajua unapendeza sana ukivaa hivi. Yani kitakaa tu akilini, wallah. So that's what I think. Anyone else? Uko?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema jambo moja. Unajua, with all the inputs ambazo sisi kama binadamu tunajaribu kuweka kwa mtu, mwenye input kubwa zaidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Kwa hiyo when you try to do it in any way that you will, utajaliwa kufanya, muombee sana dua yule mtu. Sana. It worked. For me it worked for a single person ambao mpaka leo nikimwangalia I just smile. She doesn't know, but I did it with someone. Yani nilikaa na mwenzangu like tukawa tunamwangalia, mbona huyu yuko hivi jana, tukakubaliana, tumuombe dua. Tumuombe dua atabadilika, atabadilika. And tukawa tunamweka eka karibu, yani kusoma, twende tukasome hivyo. We prayed a lot. She changed. Alafu ilitokea very suddenly, yani alitufuata tu akatuambia kama utani, kuanzia next semester naanza kuvaa hijab. Like tukawa tunashangaa kweli? Okay, sawa. Ngoja tunakusubiria tukuone. Yani like tulimchallenge yani tutakuona. And it never even waited for the next semester actually. Alianza kuvaa skirts during that final qualifying exam. So sisi tunaweka input, lakini anayebadilisha watu ni Mwenyezi Mungu. Do that.
Impressed by all of you. Inshallah, with God's grace, we will continue meeting as and when we can. Because it is always good to talk to young, educated people. There is a book, kuna kitabu inaitwa Seven Habits of Highly Effective Teens. Have you read that book? Actually, kitabu hiki kimefuata kitabu cha, yeah, the writer of this book is called Sean Covey. The father aliandika Seven Habits of Highly Effective People. But that book was too much writing. The son, when he wrote this book, he simplified it with some cartoonic figures, etc., etc. I'll share a story with you. It all boils down to what you said, Malezi. Now, before I tell you this story, fortunately, I'm an Indian. So, sisi tunajua lugha ya Swahili, English na Kihindi. Afu in Indian language there are 3, 4 languages. And most of the languages we know. But huyu aliyekuja naye, my grandson, you see him over there, he's 5-year-old. He doesn't speak haongei Kihindi. Because tangu kazaliwa yeye sasa pale 2 years old anakuwa nyumbani tunaongea Kihindi. The moment he went to the school, English started. Now when he came home, English imekuzwa. They know more Swahili and English than they only understand Indian language. So kind of generation yetu inapoteza hiyo lugha. Lakini lugha hii ina vitu vingi sana. It's a rich language. Swahili inakuwa. It's a very rich language. Katika Kihindi kuna msemi moja ambaye I like to share with you. I'll just translate, no need to say it in Indian language, okay? It says, elimu ya utotoni, yani elimu wakati watoto wako wadogo ni sawa sawa ni kuandika, yani kuandika katika mawe. That means unachonga katika mawe. If you ukichonga kitu katika jiwe, sinabaki, inyeshe mvua, inyeshe nini, au sio? Ndio nasema ukimlea mtoto vile akiwa mdogo sana, ujue itarudi tu kwake. Okay, so that is it. It's very important. Huyu nimemleta hapa aone anaelewa nini. This is the second seminar I'm taking him, or third one. Sundays, wherever I go, I take him because I'm working Monday to Friday. Saturday, I'm home, I'm with them. And he knows a card game which I've taught him. Zinakuja cards za Quranic letters. It's a whole set. Iko double cards, double alif, double b, double t. So I play with him these games. And then, kwa hiyo semi kwamba ukimlea mtoto akiwa mdogo itabaki, najua itarudi. Na wakati namlea yeye, sina najijengea mimi mwenyewe. Because if he does good things, who will get the sawab? Yeah. His mother, my daughter, okay? One day I was reciting a surah of, I was reciting Quran. And I mean, when I was young, I was taught that in the Suratul Hamd, because of some pronunciations zingine, watu wanasema, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Now, that's not right. It's iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Umeelewa eh? Sasa sisi tumeambiwa kana na kanas ni jina ya shetani. Iyyaka na'budu, sisi tunasema hivi iyyaka na'budu. Sasa kana na kanas ni majina ya shetani. Wana tulifundishwa hivi. Na mimi nimefundisha hivyo hivyo. My daughter, okay? So one day when she heard me reciting, I was reciting a bit fast. I said, Iyyaka. Ile kusubiri pale. Nilikuwa wakati namfundisha yeye namwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ili aweze kuelewa kama hapa pana 4 letters, okay? So she recites like that till today. She's 30-year-old. And this is her first child. Sasa akasikia mimi nikasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mama, you told me that I should do iyyaka na'budu. Now you are doing iyyaka na'budu. I said, now you mark me properly, I'm breaking it. But because you were young, I had to teach you like that. I said, I'm reciting like that till today. So I just said by his Alhamdulillah. I said, it's there. Then something else also she was telling me, Mommy, this you taught me, and I don't even remember. Which is my last child. I don't even remember that I taught her. But she told me that this thing you taught me, and she's doing it the same. So, elimu ya inarudi, itarudi tu. Alafu anasema wakati elimu ya sasa kama umri kama sio nyinyi bado I count as young, a bit older, is like writing on sand. Hiyo ni semi inaendelea. Elimu ya watu waliokuwa kidogo wamegrow is like on sand. When the wind blows, what happens? Okay? Na elimu tunaopewa sisi wazee, okay, ni kuandika katika maji. Hebu andika alif katika maji itakuwaje? Okay? Now, but this is good meaning. Haimaanishi kwamba wazee hawawezi, wanaweza zaidi. I take classes of older people, so I know. But one thing mimi nakwambia kwa ujumla, majumbani mwenu, majirani kwenu, kwa nini Waislamu tuko wavivu wa kuswali?
I tell mpishi anayepika nyumbani kwangu, mimi namwambia nini? Mimi sili chakula ya mtu asiyeswali. Kwa hiyo kama wewe hutaswali, wewe pika tu, atakula wengine, mimi nitakula mkate na chai. That's what I tell her. You have to pray. Lazima uswali, na lazimisha na lazimisha na stress till they pray. Yet mama kama kidogo aki, why is this so? Why a community ya Waislamu tuko wavivu? Why, why, why? I want to answer that. I want to ask that question. I also tell those old ladies, in order to inspire them, we keep gifts. You know those dadas who help us at home? They are doing so much good for us. Mi najua nikirudi kazini chakula tayari, na kama kuna tayari nitampigia kelele, wewe leo vipi umechelewa wewe? I'm just telling you, I'm sharing it, okay? So she's make sure that and she knows that mama comes anapenda hii na hii na hii, okay? So she keeps for me. And then when she does that, I feel good. So naturally I have to reward her. I have to have that sense of reward, right? Besides the salary. Salary is something else. This thing lazima ijengeke kwetu. Wengine wanachukulia kama ni kazi yake, asipofanya hata hastahiki. So these are the wrong thoughts. So what you were saying, there is something in this book, The Seven Habits of Highly Effective People. It says you have to shift the paradigm. So with you guys, I will talk this, and then you can share with others. For example, this famous scientist, his name is Ptolemy. Yeah? The spelling is Ptolemy, Ptolemy. Yeye alikuwa, we are talking about hundreds of years ago. Okay, I don't exactly remember which century it was. When they were doing research, walikuwa wanasema kwamba it is the sun which is moving, right? Okay, it is the sun which is moving, going from east to west. Yes? Then research came out. I don't remember the name of the other scientist, and he researched that no, it's not the sun, but it's the earth. Okay? So previously, so what happened? The paradigm shifted. It's not the sun which is moving, but it is the earth that is moving. So like that, for example, this I don't know if this example is in this book or not, because I read this book years ago and I still use that book. I'll tell you two more examples. I hope you're not bored. Is it okay? I continue speaking.
It's okay, it's okay.
The second example was that one was this of Ptolemy. Another one was about 20th Century Fox. Umeelewa anasema nini? You know what is 20th Century Fox cinema? Okay, so many films are made by 20th Century Fox cinema. First of all, when the TV screen was what you call invented, the films are already running. You know, zamani films zilikuwa inaendeshwa vipi? Inakuja zile projector alafu unaendesha na mkono. I remember when we were young, we used to, even after my marriage, my husband used to like a lot. Inakuwa silent, unaona picha tu, unaona actions tu, there are no words. Okay? Kwa hiyo ile inazungushwa na unaona zile films zilikuwa zinaendeshwa zile. From that then came the cinema halls. Ile ile film iko silent film iko, lakini watu walikuwa wanajaa, walikuwa wanaona. Okay? So when the TV screen was created, he said, this 20th Century Fox owner said that this is a box only, people get tired of the box. Sasa nauliza swali, kwani kweli watu wamechoka ile box? Hawajachoka. Ile imebadilika ikaja hii. Okay? Sasa juzi tu nilikuwa nasikiliza mimi this one clip here. The guy was saying that when the person made desktop, you know desktop, yeye alikuwa anamaanisha every desk itakuwa na ile computer. Okay, desktop. Another intelligent person came, he said, no, I'll create a laptop. So everybody's lap there is a, okay. And then another person came, he said, I'll have a palm top. Sasa hii ndio imekuwa balaa isiyoweza, yani hatuwezi kuepuka na hiyo. And you know what is coming next? The next is coming the wale wanavaa katika macho inaitwa nini? Lens. It's coming in the lens. Kasema university students will not study. They will just put the lens. When they click like this, Google is in front of them. So why should you remember when you can just see it from your eyes? University students will not study because they won't need to study. Whatever they want is available over there. So what will they do? So these are the things that you have to think about. It's coming. It's a Japanese, what you call, very old scientist has said this. Kasema, the world is going to be totally different. Mimi namaliza, nyinyi ndo mnaanza. Okay, I'll be gone. You'll be here. So be careful of all these things. Now let me tell you one story of the 16th century, which is in this book. King Louis of France, King Louis IV, I think. Yeah, 4, the Roman 4, yeah? 4 or 6, I'm not sure, okay? That book said, King Louis had a son. Sasa zamani kingdom zilikuwa ndogo ndogo. Hapa kuna kingdom, hapa kuna kingdom, hapa kuna kingdom. Sasa kila mtu anataka, kings wanakuwa na kila kitu. Kila kitu wanayo. Vyakula vya kila aina anayo, wake wa kila aina anayo, watoto wa kila, everything they have. Okay, everything they have. But so what do they do? They are free, their minds are free. So what do they do? They now plan to take somebody's land. Okay, wanataka kuvamia.
Kwa hiyo kings, unajua mpaka leo marais hawalali sana. Now there is no uvamizi, okay? But in those times the kings don't sleep. Because if they sleep, another country imeshafanya nini? Attack, okay? So to cut a long story short, they were very alert, him and his military. King Louis was attacked for whatever reason, and his kingdom was taken. Ile imechukuliwa. Alikuwa na mtoto wa miaka 13, 12 to 14 years old. Amechukuliwa. Sio kama umesoma kitabu utakumbuka. He was taken. This boy was taken. So what did they say? They looked at the son. Unajua mtoto mwenye akili utamjua tu pale. Walivyoona mwenendo wake, I don't know whether they killed the king or something, but the king was either put in the jail, the child was taken. When they looked at the child's way, they said, this guy, he will grow up and become the king again. And he will overthrow us. So let's just change him. Now, what are the things they changed? 16th century people are trying to change the paradigm. Inaitwa paradigm, P-A-R-A-D-I-G-M. Keep this word in your mind, okay? And study it, okay? We'll talk about this later. They wanted to shift his paradigm. So what did they do? They said, how can we change him? Huyu ni mtoto wa mfalme, kila kitu anayo. Lakini bado tumbadilishe. Tumbadilishe vipi? Tumbadilishe. Wamesema tumpe chakula za aina kwa aina. Number one, food. Okay? Food. Number two, we will bring young girls to distract him. Okay? Number two. Number three, tumweke miongoni wa watu ambao watatusi sana. You know, there's a lot of matusi. If you go to the buses and all, there's so many matusi. Yani wale maaskari wale wanatusi sana. They chose these three things. Just imagine, 16th century, and they tried. The boy was given a better room, okay? Then when they bring him for the breakfast table, lunch table, yeye anaenda pale anaangalia. He only chose what he was taught. He was not, he wasn't, alikuwa hashawishiki na junk food of that time. He was eating healthy food. Then the girls used to come in the evening. He didn't even pay attention to them. He would go and sit in the corner. When they were disturbing him, he would annoyed. He would get annoyed. He was not paying attention. And you know, the girl feels very bad. If you don't pay her attention, she'll get angry. So she'll go away. You know how girls are, okay? 16th century. Might keep it in your mind. Now tell me, is it different from this time? You just said that unatongozwa na nani? Okay, I want to know more about this, okay, later on. And the third thing, those askaris around him, they were all, walikuwa wanatusi sana. Lakini yeye hajakuwa affected. 1 month, 2 months, 3 months. When they realized that instead of he changing, he was able to change them. Askari wameacha kutukana. Can you imagine? Then the king was told, jamani huyu abadiliki huyu, huyu kama jiwe huyu, hasogei. So they said, bring him to me. So they bring him. Now he was asked, mimi nimeirefusha your story kidogo, but in the book it's written in just one paragraph, okay? But I want to explain, that's why. So he said that he was told, now instead of them trying to trouble him, he said, the king is asking him, please tell us why you are what you are. Kwa nini hujaweza kuwa influence na mambo haya iliyokuzunguka? Akawaangalia wote hivi, alafu akasema, if I reply, will I be protected? Will I be secure? He's looking at his security, 13, 14 year old. Wakasema, tunakuahidi security yako. Zamani at least kings walikuwa wanaweka ahadi zao, sio kama sasa hivi. Okay? So he said, because I have been born to be a king. I've been born to be a king. So the king doesn't eat hopeless food. The king doesn't go around kushawishika mambo ile. Lakini mashehe wetu waangalie. Wake wanne halali yeye anazo, wengine si wangapi? Na especially katika group za Shia. I know of a young sheikh in Tanga. This institution was supported by Kuwait. Sasa mashehe wa Arabu wakija Tanga, huyu anawatafutia wanawake. Huyu shehe huyu. Sasa kwanza mimi mwanaume siwaelewi ujinga yao aina gani, wanashawishika kama hii. I think we are not supposed to be educated, we have to educate the men. They have to be educated that be msikuze desires zenu. Be satisfied, isn't it? Be satisfied with your wife who is there. If she's sick, you control yourself. And I want to tell this Mr. Mehboob Somji na nani, naambia kwanza nilete vijana niongee nao hivi. Mimi simama nitaongea. Au sio? Nitaweza au siwezi? Nitaweza. Au sio? They should be taught also. Do you agree with me? Do you agree with me what I say?
Yes.
So this young man told them, so now he was, now we are born to be the followers of Khadijatul Kubra, okay? We are the followers of Fatima Zahra.
We are the followers of Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okay? So how can we shawishika by these things? Awe lecturer, awe doctor, keep your stand. Stand up and say that. You must have, nowadays mtandao inaongea sana, okay? So did you receive that clip about this young lady in America? She's now a judge in USA. When she was wearing her hijab, and she was being, I mean, she was being condemned, like what you said, okay? One of you said just now. Today she's the judge. US government has selected her as a judge. Have you read about that? What I'll do is, Salah, I'll send you the clips, inshallah. My phone has got some, and you share with them, okay? So, girls, my young daughters, granddaughters, I should say. My first granddaughter is 20-year-old, okay? I am 65 myself. So I'm telling you that we have to shift our paradigms. And mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad. Kama ataleta mabadiliko ni mimi, sio mwingine. Sio yule anayevaa mavazi ya aina fulani na neno. Mimi mwenye hijabu, mimi ndio nimepewa ile hadhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala to control the world. We Muslims, hii dunia ni ya kwetu. Sisi ndio tu establish. Lakini sisi tunajiona wanyonge. Hijab ya hapa inaenda hapa, inaenda hapa, inaenda hapa. Recently I met a teacher. She was married to a religious man. Alikuwa anavaa vizuri sana. Wametengana. For whatever reason, she's two daughters. Okay? Amejoin shule moja kama hizi, kama za kwetu hizo za kawaida katika eneo ya Bunju pale. When she came for an interview, she was wearing good hijab. Okay? And she was selected. She was selected, so she's a teacher now. Okay? Slowly, slowly, the hijab started. The very next day she was employed. The very next day she came with a t-shirt, a long t-shirt and a trouser. And then it started becoming shorter and shorter and shorter and shorter. And then the hijab was only on there. One day he came with all that, oh, unasema nini, rasta ile, sio? So totally out. Now, so what Islam was she following? You understand? So it has to be here. And don't worry, because we can die anytime. So death requires you, utaenda na amali zako. Huendi na nguo zako, wala huendi na kubadilika kwako, utaenda na Uislamu wako. Thank you for listening to me. Thank you very much, girls.
To finish up by tunafunga seminar, tunatoa neno la shukrani na kutakuwa na tabaruk insha Allah. We're in time and Sukaina, naomba tusomee dua, tufunge, alafu mi nitatoa neno la shukrani and then we'll supply the tabaruk. Sawa?
Muhammad wa ali Muhammad salat. Allahumma Allahumma kun liwalika al-hujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliya wa hafidha wa qaida wa nasra wa dalila wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumattiyahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Salat.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka nitoe shukrani, asante sana kwa wote kuja. Tunashukuru sana kwa maneno yako. Tunashukuru Falah kwa kuorganize event kama hii, na insha Allah tunaomba tuwe tunawaona events zingine zikiwa zinatengenezwa. That's all that I have for you today, and I hope you guys have a nice day. Thank you so, so much.